Wanadamu tumefungamanishwa nira na kitu kisichoonekana ndio kinachokupa hayo mawazo. Ndio maana silaha za vita vyetu zina nguvu katika Mungu, hata kuyaangusha hayo mawazo ili uunganishwe na kitu ambacho ni cha Mungu. Ndio watu wanajifunza hivyo module 1. Sitaki kuendelea sana, niishie hapo. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Maana yake vita vya rohoni ni masuala ya kutekana nyara. Unaweza ukatekwa nyara upate kutii imani ya kwamba wewe una nyota. Hapo umepigwa. Unaamini kwamba unajua mpendwa, kuna watu wameiba nyota yako. Wewe inakuhusu. Mtu akiiba nyota yako ya nini? Eti unajua mimi nina ugomvi na wachungaji na mitume na manabii kwa sababu hiyo tu. Kwa sababu hawa jamaa hawa ambao hawateki nyara fikra za watu ili zimtii Kristo wako hivi, hawa jamaa ni wabaya sana. Hawa jamaa anakutengeneza, they create a problem and they come in the name of prophets to solve the problem. Are you listening? Hawa jamaa mimi wananikera kwa sababu wanatupa kazi ngumu, badala ya kumfundisha Kristo mpaka tuje tena tuanze kuelezea jinsi ambavyo mtu anapaswa awe huru. Yaani wanakuchongea tatizo la mchongo, halafu yeye anakuja kama ametumwa na Mungu kuja kulitatua. Anakuambia unajua kuna mtu ameiba nyota yako. Wewe mwenyewe ulikuwa na amani zako umejikalia, hujui hata kama una nyota. Unaambiwa unajua kuna nyota umeibiwa. Una mtu anatembelea nyota yako. Anaambia wow, kwa hivi nyota kwani ni gari? Mnafundishwa hiyo imani mpaka mnaingia kingi wote kiti. Halafu sasa ndio anakuwa jamaa anawapiga tu, leo anageuza hivi, kesho nyota yako imechafuka, kesho imeibiwa, kesho isafishwe, kesho irudishwe. Hivyo hivyo tu. Wiki iliyopita uwanja wa Nairobi Kasarani ulikuwa umejaa watu zaidi ya 100,000. Jamaa mmoja, pastor mmoja akifundisha watu juu ya kurudisha nyota zao. Hauna danganya? Hamjaufuatilia mkutano? Kasarani imefurika kama kwenye kampeni za uchaguzi ya baba anahutubia. Imejaa, imeshona Kasarani, anawaambia jinsi ya kurudisha nyota zao. Hivi wakimwamini kwamba wana nyota, anapiga shilingi ngapi? Akamwambia sasa nataka kuzirudisha. Sasa mtu anayefanya kazi ya vita vya rohoni wa ukweli, lazima ufike mahali tuteke nyara kila fikra imtii Kristo. Sawa sawa. Huwa tunazungumza mambo mengi sana kwenye moduli ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu sikiliza, wewe nani aliyekwambia? Nani aliyekwambiaga wewe ni masikini? Nani? Poverty mentality is just a state of your mind. You destroy this mind, you are free. Come on. I'm speaking to somebody. Aliyekwambiaga wewe ni masikini ni nani? Aliyekwambiaga wewe una laana za mababu ukavunjiwe ni nani? Nani? Aliyekwambia ni nani? Tunarudi kwa Adam na Eva, sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo. Tuko mule mule. Adam na Eva, Mungu aliwaulizaje? Aliuliza Adam, uko wapi? Akaambia niko huku kwenye miti ya bustani nimejificha maana niko uchi. Mungu akamuulizaje? Nani aliyekwambia uko uchi? Kwa hiyo tatizo wala Adam alikuwa kula matunda ya mti. Tatizo ni nani aliyemwambia alikuwa uchi? How did you know uko uchi? Umejuaje? Mungu akusema kwani umekula? Mungu alisema Adam, let's talk heart to heart. Mimi ndio nilikuumba. Mimi muumbaji wako sijawahi kukwambia nilipomaliza kukutengeneza sijawahi kukwambia uko uchi. Kwamba wewe una uchi wa kiume au wa kike. Sijawahi kukwambia mimi. Okay, aliyekwambia kwamba wewe uko uchi Ni nani? Mungu anajiuliza. Fikiria Mungu anauliza swali, something is wrong here. Nani amekwambia uko uchi? Ndio Mungu akaona amsaidie mtihani usiwe mgumu. Akamuuliza, au umekula matunda yale niliyokukataza usile? Maana hayo ndio yana uwezo wa kumfanya mtu ajue yuko uchi. Akasema, si yule mwanamke uliyenipa. Akamgeukia Eva akamwambia, nini umefanya? Oh, nyoka amenidanganya. Amemdanganyaje? Mti aliuona unafaa kwa chakula. Kuna shida ukila? Hauna shida ukila. Sawa sawa. Na unatamanisha macho. Kuna shida jamani kuona kitu kinachotamanisha macho? Hakuna shida. Shida iko wapi? Ndio anayoisema Paulo. Shida iko hapa. Na ni mti wa kuweza kumfanya mtu awe na maarifa, awe wise. Hapo ndio kuna shida. Hiyo, yani unakula tunda alafu linakugeuza kufikiri. Hapo ndio kuna shida. Hapo ndipo kuna shida. Na ni kama shida ambayo wako nayo vijana wengi mtaani. Wanajua wakimuona binti anatembea na miguu mizuri imenyoka mwenyewe miguu, anatembea namna hii. Miguu haina shida. Kuna shida kwenye miguu? Shida iko anapowazi miguu, anawaza baada ya miguu kuna nini? Hapo ndipo kuna shida. Hapo yani baada ya miguu hapo ndipo kuna shida. Lakini miguu haina shida. Tumbo lina shida jamani. Tumbo, mimi waga nalinda akili yangu. Hata nikiona tumbo la mwanamke ameliacha wazi, najilinda akili yangu, nawaza hivi, yes, Pastor Joe, yeah, umeona nini? Tumbo. Amini umeona tumbo, don't go further. Ukipitiliza zaidi ya tumbo, umekwisha. Mimi nikiangalia kama ni tumbo, nawaza nyuma ya tumbo kuna nini? Kuna utumbo umejaza kitu inayopaswa kwenda chooni, sawa? Angalau inakuwa ni inanilinda na kuwa salama zaidi. Na huo ndio uhalisia, lakini ukazidisha, ukaanza kutengeneza lile tumbo uliloliona, ukalitafutia tafsiri yako, sasa umekwisha. Na hiyo ndio vita ya rohoni inayopaswa, unapaswa uteke nyara kila fikra hii inayopitilizaga, umwaze Kristo. Na hii kitu Ukristo hivi hatunao makanisani. Tunafikiria Ukristo ni kwenda pale, njoo tukuombee, njoo tukuombee. Hapana, hapana. Kuna mtu ametutengeneza hivyo, wanataka kutupiga. Moduli ya pili watu tunasema mtu anatengenezwa kwa fundisho. Ukipandikiziwa fundisho, sawa sawa, ukaambiwa siku ya kwanza ya juma Yesu alipofufuka, Mariamu Magdalena na Mariamu mwingine walienda kaburini kutazama mwili wa Yesu, si ndio? Mpaka watu wamesambaga huku mjini wanajiita wakina Magdalena, si ndio? Magdalena sio jina la mtu, ni jina la mji. Amen. Ni mji unaitwa Migdal. Mariam Magdalena alikuwa anaitwa Mariam Mary from Migdal. From Migdal. Hakuna jina la mtu anaitwa Magdalene. Walikuwa wanamtofautisha kwa sababu alikuwa ni Mariamu anayetoka kitongoji cha Migdal. Sasa ukipandikizwa ukajua kwamba Mariam Magdalena, Mariam Magdalena. Kwa hiyo unaamini Magdalena ni jina la mtu. Kwa hiyo ukizaa mtoto wako nitamuita Magdalena. Moduli ya pili ni nzuri sana kwa sababu fundisho ndio linalomtengeneza mtu. Wote hapa ni product ya tulichofundishwa. Jamani, wewe hujafundishwa kama unapaswa mheshimu mtumishi wa Mungu. Ha? Si ndio? Ambao unamnyoshia kidole mpako mafuta wa Bwana. Ha? Wewe unaniona mimi si mimi ni mpako mafuta wa Bwana. Ha? Wewe unanionyesha kidole? Tapigwa na radi ya Bwana. Hamkaagi kama mmeogopa ogopa hivyo. Ha? Ya, mimi ni mpako mafuta wa Bwana. Naambia na hapa hapa ni madhabahuni, usipazoee. Hapa hapa kuna Mungu. Hapa kuna Mungu. Usipazoee zoee tu.
Haya, wewe niambie, tumia akili zako timamu. Hapa kuna Mungu hapa? Eh? Hapa si baada ya muda tutakitoa hiki kitu. Kuna Mungu hapa? Eh? Naambia usimnyoshe kidole mpaka mafuta wa Bwana. Haya, ila ukimpa hela anapokea. Ila kidole usimnyoshee. It's okay, it's okay. Module ya pili ni nzuri sana kwa sababu inatusaidia kusema hivi: yeyote asiyekuja na fundisho la Kristo mkataeni. Jamani, Biblia isemi hivyo? Kwenye waraka wa Yohana ni wangapi? Waraka wa Yohana wa pili au wa kwanza? Eh? Ni wa kwanza eh? Inasema yeyote anayekuja kwenu naye haleti fundisho la Kristo mkataeni. Bwana Yesu asifiwe. Hata kumsalimia msimsalimie. Biblia ndio imesema hivyo. Mkatae na kumsalimia usimsalimie. Sasa fundisho huwa linaletwa na vitu vingi. Vinne ndio napendaga kuvitaja. Fundisho linalomtengeneza mtu huwa linaletwa na doctrine za kisiasa, political doctrines. Mfano, Tanzania ni nchi masikini. Kwa mujibu wa IMF, GDP ya Tanzania nye. Ujinga tu. Nani hapa anakulaga GDP? Eh? Kuna mtu hapa anakula GDP? Eh? Mnataka kutufundisha tujawe na hofu kwamba nafuatilia watu kwenye mitandao ya kijamii, unawakuta watu wanaongea hivi, ni ujinga fulani tu ambao unamkuta mtu ameng'ang'ana anasema nchi ambazo zinaongoza kwa makahaba dunia nani Afrika, wanaanza kutaja Tanzania. Siku zote kwenye mambo mabaya inawekwa kwa nafasi ya kwanza au ya pili. Nchi ambazo uchumi wake ni mzuri hapa Afrika wanataja South Africa, nini nini nini. Tanzania inakuwaga ya mwisho kule 18, 19 kule. Na viongozi wa siasa wanayahubiri hayo na yanatuingia kwenye kichwa. Ni uongo, ni uongo. Mimi nasema ni uongo. Mimi sili GDP. Sikiliza, hakuna wakati kwenye nchi ya Tanzania watu wanaishi maisha mazuri kama huu. No, vijana hasa hao ambao wamezaliwa kipindi wanavalia huku suruali.